La hawla wala quwwata illa billahi huwa rabbul a'la.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakuwa kinakueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Quran na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika darsa yetu ya leo tutaishi katika kueleza asrari alquran, siri mbalimbali zilizojificha katika Quran. Na kwa hauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaeleza maudhui yenye kichwa cha habari Kashful Bala wa Dharra, namna gani Muislam ataweza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuyaondosha mabalaa mbalimbali na madhara yanayompitia katika maisha. Walillahi alhamdu, mwanadamu katika namna anayoishi katika ulimwengu, ipo baadhi ya mitihani anayokumbana nayo katika maisha ambayo iko katika mfumo wa mabalaa na madhara, ima katika kazi au katika biashara au katika ndoa au katika maradhi. Namna gani yatakapokupata mambo ya aina hiyo utamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka msaada ili akuvue, akuondoshee yale matatizo uliyokuwa nayo. Namna gani utamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akuvue katika mtihani huo, akuvue katika balaa hiyo, akuvue katika madhara hayo, kama tutakavyoainisha katika darsa yetu ya leo ya namna bora ya kutumia aya za Qur'an katika kuyaondosha mabalaa na katika kuyaondosha madhara katika maisha. Alhamdulillah, darsa yetu ya leo itafunguliwa katika surati Najm. Surati Najm ni sura ya 53 kuanzia aya namba 58. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza maneno ya Qur'an. Allah anasema laisa laha min dunillahi kashifa, laisa laha min dunillahi kashifa, laisa laha min dunillahi kashifa, laisa laha min dunillahi kashifa. Sadakallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika hii aya hakuna yeyote wa kufichua isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya anazungumzia habari za kiyama. Yeye ndio mfichuaji wa siri ya siku ya kiyama. Hii aya ikitumika katika kusomwa kwa namna tutakavyoelekeza, itakusaidia kile ambacho umekuwa ukisumbuka nacho kwa muda mrefu, hujui ufumbuzi wake, vipimo mbalimbali ushafanya, lakini bado tatizo halijabainika. Hii aya itakubainishia, na jambo lililokuwa zito Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataliwepesisha, jambo lililokuwa gumu Allah Subhanahu wa Ta'ala atalilainisha. Ikitokezea kuna mtu ni mjamzito akawa katika wakati wa mwisho wa kuweza kujifungua na yuko katika kutapia tapia, namna gani njia itafunguka? Pia aya hii akiisoma atapata wepesi wa kujifungua salama. Walillahi alhamdu. Hii aya laisa laha min duni llahi kashifa ina mambo makubwa na ina siri nyingi mno, kama ambavyo tutakavyoeleza katika darsa yetu ya leo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, ishi nami katika kufuatilia Ili ujifunze mambo makubwa katika siri ya Qur'an. Ndugu yangu katika imani, aya hii utakapoisoma laisa laha min duni llahi kashifa, ina mambo makubwa. Ndugu yangu katika imani, hii aya niliyokusomea ukiitazama maneno yake, kuna maneno takriban 6 ndani ya hii aya, kuna herufi takriban 20, na utakapoiangalia kwa umakini utagundua kwamba uzito wa hii aya katika namna ilivyo ni 758. Idadi hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka siri ya ajabu, na leo tutakueleza katika kuitumia hii aya kwa namna ya kusoma kwa idadi mara 1553. Mpenzi mtazamaji, hii aya kama tulivyoeleza ina mambo makubwa kabisa ambayo msomaji akisoma anaweza kuyafikia na kuyapata katika malengo na makusudio yake. Mpenzi mtazamaji, katika kisa cha Nabii Allah Ayub alayhi salatu wassalam, baada ya kuumwa kwa miaka 18 kwa maradhi aliyonayo, alimuomba Mola wake ampe msaada, amuondoshee madhara aliyonayo katika maradhi anayoumwa. Allah ameeleza katika surati Al-Anbiya sura 21 aya 83 na 84, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza maelezo ya Qur'an. Allah anasema wa ayyubu idh nada rabbahu anni massani adh-dhurr wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Sadakallahu alazim. Angalia Qur'an. Ayubu alayhi salatu wassalam, wa Ayubu idh nada rabbahu, na Ayubu pindi alipomwita Mola wake, anni massani yadhuru, ya Rabbi mimi nimepatwa na madhara, wa anta arhamur rahimin, nao Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuhurumia, wewe ndio mwingi wa huruma. Fastajabna lahu, tukamuitikia yeye na kumjibu dua yake. Fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamuondoshea katika yale yanayomsibu katika madhara. Wa atainahu ahlahu, na tukampa yeye watu wake. Wa mithlahum ma'ahum, na waliofanana naye pamoja naye. Rahmatan min indina, hii ni rehma itokayo kwetu. Wa dhikra lilabidin, na ni ukumbusho kwa wale ambao wenye kufanya ibada. Katika hii aya, falillahi alhamdu, Ayub alayhi salatu wassalam anambembeleza Mola wake kwa maneno mazuri, anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Ya Rabbi, mimi nimepatwa na madhara, nawe ni mbora wa huruma, wewe ni mwingi wa kuhurumia waja wako. Ya Rabbi, nihurumie katika haya matatizo niliyokuwa nayo. Pigia mstari maneno yafuatayo, fastajabna lahu, tukamjibu yeye Ayubu alayhi salatu wassalam. Fakashafna ma bihi min dhur, tukamvua yeye katika yale yaliyokuwa yakimsumbua kutokana na madhara ya maradhi aliyonayo. Allahu akbar. Mwanachuoni wa Kimisri Sheikh Abdul Hamid bin Abdul Aziz Kishki rahmatullahi alayhi, mwanachuoni aliyetuka katika ardhi ya Masri, aliyekuwa ni dai katika maduati wakubwa kabisa, imamu wa maimamu na khatibu wa makhatibu. Mwenyezi Mungu ainawirishe kabri yake. Moja kati ya darsa zake alikuwa akieleza hii aya namna gani ni katika aya zenye kujibiwa dua.
Akawa anahadithia shekhe, anasema aya hii ukiikariri mara kwa mara na ukawa na jambo unataka kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa aya hii Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako. Maneno mafupi sana, anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Na dalili aliyoitumia ni aya inayofuata, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhur. Anasema tukamjibu yeye dua yake katika alichokiomba na kumwondoshea kile kinachomsumbua katika madhara. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo nitakupa siri. Ukiwa una haja, ikiwa ni kesi, ikiwa ni kazi, kuna balaa, kuna madhara kazini, ikiwa ni biashara, kuna balaa, kuna madhara katika biashara yako, ikiwa ni maradhi yanakusibu katika mwili wako, kuna balaa, kuna madhara, fanya kama ifuatavyo. La kwanza, unatakiwa uswali rakaa mbili. Katika rakaa zako mbili, katika rakaa ya kwanza utasoma surati al-Fatiha na hii aya iliyomo katika surati An-Najm, laisa laha min duni llahi kashifa. Hii aya utaisoma mara 100. Na katika rakaa yako ya pili utasoma surati al-Fatiha na utasoma hii aya iliyopo katika surati al-Anbiya, wa Ayubu idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, mpaka hapo nayo utaisoma mara 100. Na baada ya kumaliza, kaa kitako uisome aya katika surati An-Najm aya namba 58, laisa laha min duni llahi kashifa, laisa laha min duni llahi kashifa, laisa laha min duni llahi kashifa, laisa laha min duni llahi kashifa. Unasoma hii aya mara 1000, unaisoma hii aya mara 1553. Hii aya siri yake uisome mara 1553 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea balaa, atakuondoshea madhara yaliyo katika mwili kwa maana ya maradhi, lakini atakuondoshea balaa na madhara katika kazi, atakuondoshea balaa na madhara katika biashara, atakuondoshea balaa na madhara katika ndoa yako. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie siri iliyoko katika aya hii laisa laha min duni llahi kashifa, aweze kutujibu dua zetu na kutufikisha katika makusudio yetu. Baada ya kuyasema haya, nikuombe ndugu yangu mpenzi mtazamaji uendelee kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi, lakini pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
كنز من أكناز الجنة، لا حول ولا قوة إلا بالله.